Huyu mtoto leo ndo siku zetu ya kutufurahisha.
Kwa hivyo naona anaelekea wapi? Mbona anakaa kuelekea?
Arejeshwe.
Rudi, hakuna penye anaenda.
Wacha arejeshwe.
Lazima tumalizane na yeye.
Muungwana,
Naam mtukufu.
Walidhani wametushinda huko mahali tulikuwa.
walijaribu kufanya nini huko?
Walidhani wametushinda. Wamekuja na Aziza. Wamedhani wametushinda na tuko na mtoto hapa. Na leo ni ile siku yenye tutasherehekea.
Ndiyo. Mtukufu,
Ndio.
unajua kwamba Riaga na Raf walikuwa wamejaribu kunimaliza nguvu.
Ndio maana nilikuja.
Walijaribu kumaliza nguvu.
Naam.
Ndio maana nilikuja nikuongeze nguvu.
Walijaribu kumaliza.
Walidhani watatushinda. Hawawezi kushinda nguvu nikiwa hapo.
Asante sana Mama Adi. Ndio maana tunakusujudu
Naam.
Leo ni ile siku yenye tunafanya shughuli zetu vizuri. Hakuna mtu mwenye atatubabaisha.
kwa kweli. Huyu mtoto
Kwanza wacha akule ashibe, tuanze shughuli yetu.
ndio. Huyu ni kama kondoo anayelishwa kabla ya kumalizwa kwake. Ni kweli.
Ndiyo mtukufu.
Lazima tumtoe kafara
Lazima leo tumtoe kafara.
ili nguvu zetu ziongezeke. Anakula kwa raha ila afahamu kinachoenda kumkuta.
Naam.
Leo ndio ile siku tunasherehekea
Na wale waja kwa kweli.
mtoto wa brother Aziza.
Mtukufu.
Yeah.
Ndio.
Leo Aziza amekuja pia pale akaweza kuharibu mipango yetu.
Ndio maana nilikuja na hasira kuwamaliza na kuwatoa hapo, maana wanaharibu mpango yetu.
Naam. Ndiyo. Mama mtukufu alikuja akaweza kuwafanya ili waniweze kuniwacha. Walijaribu yao yote, lakini nguvu za mama Adi, unaelewa kwamba mama Adi ana nguvu.
Nafahamu.
Ndiyo.
Leo ni ile siku tunaongezewa nguvu. Leo ni ile siku tutakuwa na nguvu zetu sisi wote. Hakuna mtu atakuja kutubishana na sisi. Hakuna mtu mwenye atashindana na sisi.
Kweli.
Mtoto wa brother Aziza leo ndio ile siku yenye tuliamua hatutamwachililia. Na leo hii ndio siku yenye mambo yetu itakamilika.
Naona amekula akashiba.
Wacha amalize. Ndio damu yake ikuwe moto.
Anafanya vyema kujiandaa.
Tutakula nyama yake.
Anaturahisishia kazi kwa kuwa anajiandaa.
Naam.
Kule umalize mama. Leo ni ile siku tunasherehekea, ni ile siku ya furaha kwetu.
Adi wa badaa adi. Adi wa badaa.
Adi wabada Adi.
Maliza, tunakungoja. Acha nichukue bakuli yangu ya kumwaga damu, ndio sisi wote tuweze kukunywa.
Hao waja hawafahamu kile ambacho tunaenda kukitenda.
Si Aziza kuja msaidie basi na baba yake yote wakuja wamsaidie. Si wanasema wanajua mahali mtoto wao wako, wakuja wamsaidie. Walidhani tukitoka huko mtumaliza nguvu. Tuko na mtoto wa brother Aziza.
Naona umetayarisha kitu chema kuweka damu yake.
Hiyo ndio bakuli ya kumwaga damu, ndio si wote tuweze kunywa.
Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala.
Aliwala wabadaa aliwala. Huyu mtoto
Lazima tumweke kitoweo
ndiyo.
ndio nguvu zetu ziongezeke. Tukimalizana na yeye tunaendea baba yake. Walidhani watatumaliza nguvu, walidhani leo watatuweza. Hakuna siku watatuweza. Hakuna siku watawezana vita zetu,
Aziz ndiye alitokea. Aziz ndiye alitokea akaharibu mipango.
lakini hii haina shida, sisi tuko na kitoweo. Hawatawahi mkuta, hawatawahi pata mtoto.
Sherehe isiyokuwa na kifani
Ni furaha kuu.
imewadia.
Leo ndio ile siku sisi tutafurahia. Tunaenda kufurahia.
Waliona kuwa katika awamu hii tutakuwa na huruma na yoyote ule. Huyu tutamtumia kama mfano wa kile ambayo tumetayarisha kufanya.
Hakuna mtu ataweza kutupiga sisi, hakuna mtu ataweza kupigana na sisi. Hakuna mtu mwenye atatushinda nguvu. Nguvu zetu zitaongezeka mara 10
Leo ni siku ya furaha kwa sisi.
na tutasherekea, tutafurahi tukiongojea babake.
Naona tuanzishe mazingaombwe yetu ya kukamilisha maisha ya huyu, kwa kuwa sisi hatuna huruma na yoyote ule, na wakidhani tuko mchezo, leo hivi tutaonyesha hakuna mchezo. Yule Aziz walimsaidia Mark akaepuka kafara.
No.
Leo hii huyu hatakuwa na uwezo ya kuepuka kafara.
Hakuna mtu anaweza msaidia hata kutoka katika maisha yetu. Tutamalizana naye leo ni leo.
Naomba tuanze mazingaombwe yetu na kukamilisha mikakati yetu na huyu. Nafikiri kwa sasa amemaliza kula.
Umemaliza kula? Leo ni ile siku tunafurahia.
Sherehe yetu ni ya leo. Furaha yetu ni ya leo.
Damu yake tutakitumia kama sharubati ya kujifahari.
Ndiyo.
Anaonekana kuwa mwenye damu iliyo na utamu wa asali.
Na ngozi yake ni nyororo.
Damu wa kiasili ya pekee.
Ndiyo, mtoto amekula akashiba. Na leo hii walichukua maneno yetu kama mchezo,
Tunaenda kuwahakikishia.
na leo wataona kuwa hiyo mchezo kwa kweli ni mchezo. Uko tayari kuondoka duniani? Hana jawabu. Hana jawabu.
Hana jawabu yule.
Hana jawabu.
Tumalize. Tumalize kazi yetu.
Naona tukamilishe.
Umemaliza?
Naona tuanze kukamilisha mikakati yetu kabla yoyote ule kuharibu tuliyoyapanga.
Umemaliza kula?
Anakujibu ila afahamu hauna huruma na yeye.
Siku zake ni leo. Siku ya kumaliza ni leo. Siku ya kula nyama yako ni leo. Ni leo tunakuweka kitoweo. Tuongeze nguvu. Hakuna mtu atapigana na sisi.
Na niulize,
Naam.
ndugu yake Aziz na Riaga na Raf walisalia wapi?
Mtukufu, si unajua wakati ambapo tulikuwa tunataka kuwachukua tuwafanye vibaya, yule Mtume Aziz alikuja na akaharibu mipango yetu yote. Ndio maana kwamba tukaamua tufike hapa tuendelee na hii shughuli kwanza, kisha hao tutawarudia tena.
Nini kilifanyika kabla ya Aziz kufika? Ningependa kufahamu.
Kabla Mtume Aziz afike pale, Riaga, Raf na ndugu yake Aziz walikuwa wakiomba, lakini mama mtukufu, Mama Adi, akawaharibu, akawafanya waishiwe na nguvu.
Hakuna yule aliyebaki akizungumza.
Raf ndiye alikuwa anajifanya kwamba yeye ana kichwa kigumu.
Alisalia.
Alisalia akijaribu kuwaangalia wale Riaga na ndugu yake Aziz.
Namaanisha atawaokoa.
Hawawezi okolewa.
Aziz alifika mahali pale.
Na sifurahii hata hivyo.
Aziz hana hiyo nguvu. Aziz hawezi waokoa. Na lazima tumalizane na hii maneno ndio tuende kwao. Lazima tumalizane na brother Aziz pia.
Kwa kuwa awamu ya kwanza walituonyesha uchungu wa kupoteza televisheni yetu na kuharibu mipango yetu. Leo hii ni lazima Aziz asikie ule uchungu ambao tuliusikia kwa kupoteza huyu.
Ndiyo,
Na familia yake yote.
Ndiyo.
Lazima tuangamize wote. Na yeye Aziza, familia ya Aziza yote na brother yake na watoto wake wote.
Lazima tutamalizana nao leo hii.
Naona tutatumia fimbo tukufu kukamilisha maisha ya huyu mwanawake ndugu yake Aziz.
Tumlalishe chini ama atakaa tu.
Tabaki tumefanya hapa. Kwa hivyo tuanze sala yetu ya kafara.
Sawa.
Aliwala, aliwala, aliwala.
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 Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada.
Leo ni siku zetu za kufurahia. Huu mtoto leo ndo siku zetu ya kutufurahisha.
Kwa hivyo naona anaelekea wapi? Mbona anakaa kuelekea?
Arejeshwe.
Rudi, hakuna penye anaenda.
Acha arejeshwe.